Kwa majina anaitwa Godluck Abel, ni host wa Meet the Drivers. Kwanza nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwa sponsors wetu ambao wametuwezesha kufika hapa. Ya, hapo nazungumzia application ya Casandra, bila kuwasahau Red Bull, Kingfisher, wengine pia kina Tai Automotive, Cryptic Fuels, yaani hao kwa asilimia kubwa wameweza kufanikisha swala hili ambalo tumekuja kulifanya huku Kigombe, Tanga, limekuwa la maana kabisa. Safari yetu imekuwa nzuri, tumekuwa powered vizuri kwenye kila sekta. Kulikuwa kuna activities mbalimbali sababu Meet the Drivers bana ilivyokuja hapa kulikuwa kuna mambo mawili, kulikuwa kuna Ngalawa Festival na pia kulikuwa kuna event exclusive kwa ajili ya madereva wa drag race ambao pia waliweza kufika baadhi, na yes, tukafanya tulichohitaji kukifanya. Kwa hiyo Ijumaa sasa tulivyoamka kulikuwa kuna safari ya kwenda kwenye kisiwa kule Sandbank. Kidogo pale kila mmoja kulikuwa kuna experience ya tofauti kwa sababu wengi ni waoga wa maji. Kwa mfano mimi specifically kwanza sikuwahi kupanda boti kuvuka kwenda kwenye kakisiwa nini. Kwa hiyo kulikuwa kuna kakimuhemuhe kidogo, experience haikuwa nzuri sana sababu tumepanda kwenye chombo, boti zilikuwa mbili. Tumepanda kwenye chombo kidogo tumejazana mizigo nini, kwa hiyo mawimbi, bahari ilikuwa haijatulia, kwa hiyo yani hali ilikuwa hatari sana, kila mtu aliogopa ni kwamba sasa hapa inakuwaje?
After 2 hours. Asa, just imagine after 2 hours is when we are arriving. Then after 2 hours is when we are coming back.
We're spending there 2 hours. Then after 2 hours, you're coming back. So it's 4 hours.
Doesn't make sense, yeah?
Lakini once tulipofika kwenye eneo la tukio, vibes zikabadilika, yani watu wakarudi kwenye normal state, wakaenjoy sana kwa sababu kwamba kuna kashikashi wamezipitia hapo kwenye mpaka kufika kwenye ile eneo la tukio. Kwa hiyo tulifanikiwa kwenda kwenye Sandbank. The vibe was good, kila mtu alienjoy, yani hamna ambaye alikuwa anahitaji kuondoka kwa kweli eneo lile, lakini inabidi kwa sababu ukifikiria sasa kuna kurudi tena kwenye boti, zile silent moments zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo watu walienjoy, uoga ulikuwa kwenye kwenda na kurudi, lakini it was all good. Kwa hiyo tuliweza kurudi jioni, pia tukaweza kushuhudia Ngalawa Festivals ambao kwa jana pia tuliona waligaiwa zawadi hapa washindi na nini. So for Ijumaa ilikuwa ni experience nzuri sana. Then tukaingia, then kwenye hiyo Ijumaa walifika baadhi ya madereva kwa ajili ya Meet the Drivers. Sasa walifika wachache na wenyewe walikuwa na experience zao kidogo njiani, walichelewa, wengi walichelewa kufika, waliingia late night, lakini walifika salama. So kwa Jumamosi tumebahatika kufanya hizo activities chache za madereva. Tumeshuhudia wamefika na magari yao pale, tumewaona zile preparation wanazofanya kabla ya kurace. Tumekuja, kuna mwingine amebadilisha plug, kuna kudrain mafuta yale ambayo umenunua kwenye petrol station, unaweka race fuels, kuweka additives, test kuhakikisha kwamba unapata performance nzuri ya gari, very proper. Kwa hiyo tumeshuhudia vitu ambavyo on the background sometimes watu hawavioni kwamba kuna some preparations ambazo ni lazima, ni basics. Ukifika kwenye drag strip lazima vifanyike, yani zile early preparations za pale, na watu wa pikipiki pia vile vile, yani tumeshuhudia wanavyofanya, una race vipi na bike, na ni aina gani za pikipiki zinatumika au performance itakuwaje ukiwa na pikipiki gani. Kwa hiyo tumejifunza, bado tupo tunaendelea kubadilishana mawili matatu, kujengana, sababu ndo dhumuni kubwa la kufika hapa, kufanya ile society iwe strong, yani iwe na ushirikiano. Unajua ukiwa kuna ushirikiano inakuwa ni rahisi kujua nani afanye kipi au nani anahitajika kufanyiwa kipi au mazingira yapi yawe vizuri ili mtu mwingine aweze kufanya shughuli yake kwa usahihi zaidi.
I go by the name Isaac Blackwood, ndio jina linalojulikana. Wengine wanaita Cryptic Fuels. Mostly natoka kwenye a team called TS Performance, where we have mostly high performance cars, and mostly tume specialize kwenye VAG community mostly, lakini sema tuna BMW moja, so which is me personally I have a Golf and I drive pia this SQ5. And my SQ5, it's pretty much on stage 1, ambapo I just did a software update. That's it. No any other modes. Lakini in the future, looking forward ku upgrade my heat exchanger kwa sababu gari zetu zina heat soak kubwa. Kwa hiyo I have a very high intake temperatures. So that's pretty much it about this mom mobile. Naita mom mobile because it's a mom car. Yeah.
Kwa majina naitwa Timothy Muthaura. Ni dereva wa gari unaiona hapo nyuma, Audi S3 8P ya mwaka 2010. Hili gari yangu nimeichukua kama mwaka wa 2022, ila the build ilianza kidogo kabla ya hapo. Maybe to give a small brief history ya hii gari. Ilianza kama Volkswagen Golf. Na Golf nyeupe hadi leo ipo. Nika build engine for reliability na nini. Sikutaka kuweka too much power. So kipindi natafuta all wheel drive na nini kwenye hiyo nikapata hii Audi S3. So I did a small engine swap, nikatoa engine ya Golf nikaweka huku Golf sasa na run engine ya the S3. So engine I would say pretty much built block, built head. Nimeweka turbo sio kubwa sana. Turbo size yake. You are setting on small issues fueling hapa na pale, but the build is good. So nimekuja kidogo kwa hii event ku test it out. Sio tumepush sana, hapana, just kuangalia where we are with the build.
Naitwa Martin, naendesha Volkswagen Golf MK6R edition, natokea TS Performance. It's a motorsport club ambayo tunadili na kutune magari, these high performance cars kwa ajili ya events kama hizi na vitu vingine. Yeah, of course nilipokea mwaliko vizuri, siku tu moja out of nowhere with the driver ni reach out, bwana, kuna event yetu tunaifanya Kigombe, kwa hiyo tunaomba tu participate. Walinitumia invitation, then nikaona why not, here we are, tumekuja kuparticipate. The event was good, imekuwa well organized, well prepared, so we have so much fun.
I think mwaliko niupokea nipo likizo kidogo, nilikuwa nahisi maeneo ya Mombasa. And a message came to my WhatsApp, nilipata invitation card kwamba kuna event moja mbili tunaandaa mwezi wa pili tarehe 14, kwamba kuna kuja ku showcase gari kidogo, test gari, an exclusive event for the drivers. Ilikuwa jambo zuri sana kwa sababu unajua hivi vitu vinakureach at a personal level. Unaona kwamba watu ni ambao wanapenda hii industry yetu ya magari ikue. Kwa hivyo I felt the privilege ya kuja kuwakilisha madereva wenzangu. Na it was a successful event na namshukuru Mungu pia. Na yes, the team, the organizing team pia, they were well prepared and organized. Sehemu za kulala na kila kitu was seamless.
Anaumwa kumbe?
Geukia barabarani.
Geukia barabarani.
Alikuwa anakuja kumbe? Oh.
Mimi natoka Dar, si tuko wapi? Tuko wapi?
Kwa Msata.
Msata, sasa mimi ndo natoka sasa hivi nyumbani.
Oh, da.
Hapo akanitumia message asubuhi, da, nimefika njiani afya yangu sio nzuri.
Kabidi arudi.
I have to go back.
Ah, lakini bora ameshtukia mapema. Kuliko unaweza kusema ufosi. Ukasema ufosi babu.
Kaja kukuta huku mambo kama mengi.
Akakuta leo nikuta mimi Same. Abeki.
You guys, yani hata kama sisi drivers, it's like we are a team. Yani nakaa kama jioni jana, you guys were talking very informative things, kuelimishana kuhusu magari. Sasa kuna vitu ngoja sivijui kuhusu pikipiki and the technology that like some bikes have. It was something that nisinge kipata ningekuwa huko, lakini like coming to this, tumetoka Dar, driving all the way here, it was very productive for me.
Of course it's a car community, unajua eh? Kwa hiyo unapokuwa unaji socialize na watu wa car community, mnabadilishana mawazo, mna exchange idea, mna share builds, kuna idea nyingine unaweza kukuta ulikuwa hauna, lakini mwenzako amefanya hichi kwenye gari, you get to know, you get to learn. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tukiwa kwenye community kama hizi zinatusaidia pia na pia zinatumotivate.
Mshaika nani racing fuel?
Yeah, racing fuel tayari nishaweka. That's why I'm running a 100 tune run.
Okay, so hii racing fuel ambayo ukiweka by default yenyewe inakuwa na octane ngapi?
Race fuel inakuja na 100 and 110.
110 octane.
Yeah.
Okay. Lakini sasa baada ya hapo sasa ndio wewe unategemea sasa map yako kwenye gari umeiwekeje?
Yeah, map yangu naweka ya 100. 100 it's the maximum I can run kwa hii for now.
100. Okay.
For now.
Sawa sawa.
Sababu nikitumia pump fuel mostly napata 95. Kwa 95 bado inakuwa haikidhi mahitaji yangu.
Yeah.
Kwa I have to run this. Tuna mafuta ambayo tunayo ambayo yanakuja ni 120 RON. Yaani quality yake it's kwa sababu tunapata 95. Kwa sasa kwenye drag race hatuwezi kurun na mafuta ambayo yapo below 95, it's not good. Kwa hiyo we have to drain. Inabidi tutoe yale mafuta ambayo tumeweka sheli, tuweke mafuta mengine ambayo yako with high octane levels kwa ajili ya kulaunch, kwa sababu tuki launch na au tuki drag pale na mafuta ambayo hayana good octane levels, there's huge chances of us like blowing up the engine.
Kipindi niko mdogo nilikuwa mpenzi wa magari. I think my genesis starts since tulikuwa wadogo. Mimi na mdogo wangu tulikuwa tunataniana siku moja, tunasema ama magari wanaendesha Wahindi, tutakuja kuendesha siku moja. Sasa since back in the days tulikuwa tunataka kuangalia hizi rally events na nini, kulikuwa na watu wana hizi masubaru yenye sound kubwa na nini. Mimi at a personal level nilikuwa mpenzi sana wa hivyo when I was growing up. I think chonto huko ni interior. Germans have just a different taste kwenye interior. And I think hiyo ilibadilika nilivyoenda Masinga kama 2017 hapo. Attended one event, ni gari moja niliingia edition 35 hadi leo ipo. Nika na rafiki yangu mmoja anaye sasa hivi Nelson, lakini previously was held by another guy. I think hiyo ndo one of the things ambayo nishawishi kuingia kwenye hii game. Nimekuwa kwa game muda mrefu kwa sababu I had a GTI kwanza, nikauza, nikanunua GTI nyingine, nikakuja Bongo. I still have it, nikanunua S3, I also have an SQ5. So ukiangalia platform yangu ni ya performance car, so it's something that I enjoy doing. Hata jana ukiniangalia kwenye track, vitu vingine sitaji mechanic nafanya mwenyewe kwa sababu ya kuipenda na kuijua game. Na pia I appreciate kwamba game yetu ya Bongo inakuwa. And the years ambazo nimekuwepo pale miaka ya QC na nini, kwa naingia usiku. But these days tunashukuru Mungu we have safe tracks to run in kama hii ya jana. You have controlled start point, controlled end point, sehemu nzuri ya braking distance. Kipindi kile watu wanafanya za usiku it's very dangerous, na pia ni something I think sisi kama community inabidi tu embrace kwamba tukiingia kwenye hizi track make sure you're racing in a safe environment, kwa sababu unapata huku mtaani wewe kidogo kidogo pita gari yako kwa sababu labda ina sauti kubwa na nini, nashangaa mtu wa Alteza sijui nani anakupigia on tukimbize. We don't advocate for such. Inabidi watu wajaribu kuembrace safe racing.
Of course, ukuaji wa drag race kwa in the past 5 years na sasa hivi kiukweli mchezo umekuwa, lakini pia tunawashukuru sana wadau wetu wa mchezo kama East Cars na other clubs ambazo zina facilitate hizi events na nini. Kwa hiyo mchezo umekuwa sana. Zamani unajua tulikuwa tuna race is not even official. Tuna race huko call out chochoroni, mara imetokea huku vurugu hizi, lakini at least this time around tuko na organization nzuri, event inakuwa well organized. Last time tulikuja Kigombe hapa, tuliorganize vizuri. This year tena tuko hapa. Kwa hiyo motorsport kikweli imekuwa kwa speed ya rocket.
For me, mwelekeo ni mzuri sana because you guys kwanza you take your time, you do your research and things, and most people don't do that. And since nimejiunga kwenye community yenu, hata kuna vitu ambavyo mimi sivijui, you guys have enlightened me na nimekuwa knowledgeable kwa vitu vingi sana ambavyo mimi bado nilikuwa bado sijajifunza.
Yeah, a good case study inaweza kupa mfano hii gari. I think the biggest challenge nimepata kwa sisi hapa Bongo One ni products ambazo tunazipata. Kwa mfano kama upatikanaji wa oil nzuri, upatikanaji wa mafuta mazuri. Sometimes pia mechanics is a problem. Kwa sababu gari ukija kuangalia history yake mara nyingi the garages ambazo nimezitumia ziko Nairobi zote. Because the previous experience kwenye hii platform yetu ya EA111. Lakini there is a good thing coming up. Sisi kama TS Motorsport at the same time TQ tuna garage yetu sasa hivi which is doing more of German cars. Na sometimes kama kuna issue ambayo inafanyika major, we always bring in some specialists either from Nairobi, from South Africa. Asa Uptown pia wanafanya vizuri pia, they are also doing some good work when it comes to this. So the biggest challenge was getting the mechanics. Parts sasa hivi ni rahisi kwa sababu of the platforms ambazo zipo eBay wapi, you can always import 2-3 days, weeks, unazipata. But the biggest challenge I would say ni good fuel is a challenge. Yaani ukiweka hii gari yangu hata ulivyoona jana, Ukija hapa lazima ubadilishe mafuta. Nikitembea na madumu kabisa ya ku enhance the octane ambayo unaipata kwenye fuel. Kwa sababu Shell zetu za kawaida ukipima mafuta unapata ni 89, ikienda sana 91. And our cars from factory needs around 98. Sasa kupata 98 means sasa I'm not running any stock, either motor ama nini, zote ni built. You need very good fuel. So the biggest challenge ni fuel. Lakini I thank my good brother Isaac na Cryptic, they are doing something good. Wametuletea race fuel which is blended. Zamani ulikuwa unatembea na dumu lako la nini la Turin kwa pembeni, unachanganya, sometimes gari yenyewe inachanganyikiwa hata hujui unachohitaji kufanya. But we thank you guys, and the game is growing. So the biggest challenge I would say ni fuel. Oil pia zinachakachuliwa sana. So sometimes unapata sasa hivi, kwa mfano kama mimi I always do 1000 kilometers on oil. Kwa mfano nikirudi hapa Dar es Salaam na mwaga oil naweka nyingine. Reason being I don't trust the oil ambayo naipata hapa local. So it's something as a team, as a community inabidi tu jaribu ku work on. Kwa sababu I think kitu ambacho kitafanya our community endelee kukua. But all in all we are still making progress. Yaani kusema nilipoiona hii game inapoanza na tunakoelekea, there's a very very huge growth ambayo imetokea hapa katikati. And thank you for you guys and the teams kuandaa mazingira kama haya kuja kutest pia vyuma and all that.
Of course, kwenye industry kiukweli changamoto zipo, na lakini pia tunabidi pia tutie nguvu kubwa sana kwenye kuwa motivate watu wengine ambao hawapo katika mchezo ili wao waweze kuwa part. Unajua unapokuwa drivers, siku tunaandaa events zinakuja gari 50, gari 30, gari ambazo hizo consistency. Naona kama mchezo still is growing, kwa hiyo unapoongeza nguvu kuna watu wengine hawajui hata kama kuna hizi drag races zinafanyika official kabisa na legally. Watu wengine wanajua ni mchezo tu wa magari tu kukimbizana kimbizana, lakini ni mchezo ambao kiukweli natakiwa tutie nguvu nyingi sana kwa hawa newcomers, watu ambao labda hawajui kabisa kama huu mchezo upo, kama they can join us, wakataka kujifunza kutoka kwetu kwenye event ambazo mnakuwa mna organize, tuzipe hype, waje waone kwamba ni vitu ambavyo kweli vinafanyika na ni mchezo ambao ni mzuri kama michezo mingine. Yeah, of course, next event tutafanya vizuri zaidi kwa sababu gari tumelibuild vizuri, the car tuna project kwamba itafanya vizuri zaidi, na next event I'm pretty sure tutafanya vizuri zaidi ya the last one.
I would say kwa sasa hivi niko on the tail end kwa sababu nilikuwa nimebakisha port injection ambayo tayari ishaingia. We are dialing it a few issues za kwenye, I'm running so rich kwenye idle. So you're trying to streamline hizo trims za fuel na nini. Once that is done, expect some low tens, I would say. I've done it previously, lakini it was risk to the engine. Another side you keep push, you're still on the safe limits za kwenye engine. So the turbo is big, so it can allow for bigger power. So I think mwezi wa 4 wa 5 hapo we should be done. Another project is coming up, but you will share sometime next year. There's another project cooking. Expect good, good, good things. Yeah, I think itaishia hapo kwenye 10.1, maybe 9 ya chini, but another project is coming up. Yeah, because this is something you do for fun. Yes, it's an hobby, I would say. Yeah.
Kwa sasa hivi this is the safest place I would say for me personally. Hii barabara huku Kigombe it's very safe na stretch ni ndefu yani. Hakuna any tuseme labda kitu ambacho kitatuzuia, kwa sababu kama da hatuwezi kupata sehemu ambayo tunaweza tukapata stretch kama tunaopata hapa, na barabara ambayo haiko busy. Yani kama tunaweza tukafunga like tukapata access ya hii barabara na kurace, I would say this is the best place to be. And pia kwa utalii huku it's very nice. My sleeping experience hapa was perfect, the food experience was perfect, the music, the vibe here was perfect. It's just like a getaway, and pia doing what you love and doing your hobby. Kwa it was very good. For other drivers, I expect the next one to have more drivers kwenye hii issue.
We need more sponsors kwenye hii team because it's more of individual effort. Yani sisi wenyewe tunachukua hela yako unaweka kwenye gari. At the same pia kwenye events kama nyinyi, I'm sure ni mmetoa hela mfukoni mwenu kuandaa the event. So it's something we call for sponsors kwa sababu ukiangalia kwa nchi zetu, kwa mfano US, South Africa, US na wapi, there are a lot of sponsors on board kwa sababu it's a marketing kind of platform, kwa sababu ni it's adrenaline driven. Maana hizo kupiga hizo laps kwenye track na nini, it's expensive, yes, but it's something we love doing. Tutaendelea kuifanya. My call to the sponsors is wajaribu ku on board kwenye kitu. It's the beginning, ndio muda mzuri wa kuingia, sababu ukishaingia tayari the stakes ishakuwa kubwa, it will be very difficult to penetrate.
So the call kwa sponsors na other people, stakeholders waweze kuembrace hii game kwa sababu kwa nchi zetu za nje ni imesogea pakubwa. Ndio mwanzo wetu kama Tanzania tunasogea mdogo mdogo. It's I think a challenge for everybody. Kwa mfano kama kuja hapa it's an expensive event kwa sababu inabidi upakie gari ije icheze then uipakie tena kurudi. But unapata sometimes mazingira kama ambayo umetuandalia sisi sasa hivi this time round unapata accommodation is sorted, food is sorted, so kwako tu unakuja you relax, uhitaji tena kufikiria hivyo vitu. So I think it's a step in the right direction, I would say. Ila ni challenge bado ku get more people on board.
Mimi ningependa kutoa wito kwa wadau wa magari. Unajua kwa hii tasnia inayohusiana na mambo ya magari tena na michezo ya magari au pikipiki na michezo mingine, ni tasnia kwa huku kwetu kidogo imekuwa inaenda ikikua siku kwa siku, na kwenye kukua kwake inahitaji ushirikiano. Ushirikiano kwa namna gani? Ili ifanikiwe inabidi kuwepo na ushirikiano mzuri kutoka kwa madereva ambao ndio wahusika wenyewe, kwa sababu wale ndio tayari wamebeba ile crowd, kuna watu wanawafuatilia wao. Sasa wao kuwa mstari wa mbele pia kwenye kusupport issue kama hizi events, mnaenda mahali mnafanya kitu, inakuwa ni rahisi, inakuwa inaonekana, yani watu wanaona kila siku, inakuwa ni kitu kinakuwa kinazoeleka, kinazoeleka, kinazoeleka. Mwisho wa siku tunaweza pia tukatafuta wadhamini kama sasa hivi wapo kama hawa, lakini wanaweza wakaongezeka wengi zaidi kwa kutuona sisi tuna participate kila siku, kila mmoja ana play kwenye engo yake. Sisi Meet the Driver ni kuwakutanisha, yani kuondoa hilo daraja la kati ya wale washereheshaji madereva na crowd walionayo, waelewe kuengage. Huenda pia wakawavuta na watu wengine. Kuna watu wanawatamani, watu wana mapenzi tu na gari fulani, anatamani na yeye bana, ile gari ipoje, au pikipiki ile fulani ikoje, inakimbia, au jamaa amefanya nini? Sasa atajuaje? Unamkutanisha na dereva au unachukua hizo details kutoka kwa dereva unaziweka kwake, bana 1 2 3. Yani huenda akahisi ilikuwa ni ngumu kumbe rahisi, au ni rahisi kumbe ni ngumu kuliko inavyodhaniwa. Kwa hiyo ni rahisi, ni kitu ambacho kinahitaji ushirikiano kwa watu wote. Na ningependa pia kutoa wito kwa wadau ambao wanapenda wa show up, wa support. These people wanatumia gharama kubwa, wanapitia mengi. Kwa hiyo yani kidogo pakiwepo na incentives ambazo wanazipata ili kupunguza kidogo makali ya wao wanachokifanya, inakuwa ni rahisi hata wao pia kushow up. Kutokea mfano akapata mtu ana gari proper, pata sponsorship, mtu akambebea ile gari akaifikisha kwenye eneo la tukio ambalo ana race, ni tofauti na ambavyo angeingia gharama abebe flatbed, gari ibebwe ifike, malazi afanyeje. Lakini kukiwepo kuna watu ambao wanashiriki kwenye kusupport vitu kama hivyo, inakuwa ni rahisi. Sio lazima umpe mtu si pesa, hapana, lakini kuna ile bana, mimi nina gari nitakusaidia kubeba, au kampuni fulani sisi tuta brand, tunahitaji ufanye kitu hichi kwenye gari yako, tuna cover kitu hichi expenses fulani, inakuwa inapunguza ile mtu anakuwa na ile hari ya kusema okay, nikiitwa mahali naenda nashiriki na watu pia wanafika. Mwisho wa siku watu wote wanakuwa wamepata burudani. Hilo ni lengo kubwa, ni burudani, watu waburudike.